Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Mgalilaya. Kwenye pita pita zangu tumekutana, nikasema ngoja nikae naye tupige mawili matatu tuzungumze kwa kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki. Lakini pia nikukumbushe leo mnyama saa 1 atakuwa pale Rwanda dhidi ya Petro Atletico de Luanda, ambao mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mzunguko wa 4. Mnyama akiwa na alama 1 leo anaenda kuirusha karata yake ya 4. Lakini pia mtani pia Young Africans mwananchi naye saa 4 usiku atakuwa na kibarua pale Prince Abdullahi wa tano, kwa maana ya Morocco dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao hautokuwa na mashabiki kwa upande wa Young Africans wala FAR Rabat wenyewe. Tuko naye hapa Galilaya, tueleze namna ambavyo anaona kinachoendelea kwenye klabu ya Galilaya. Kwema kama kaa na tumekushtukiza
Sema mambo vipi? Ama kawa umetokea wapi huko? Karibuni.
bwana Mgalilaya. Sasa tuzungumze kwa kile ambacho kimezungumzwa na pande zote tatu kama sio nne. Tumeona press ya kwanza imefanywa na wanachama wa klabu ya Simba ikiongozwa na Mohamed Dr. Mo. Lakini tukiona press ya pili ikifanywa tena na wanachama wa Simba ikiongozwa na Shabani Mpira Pesa. Tukaona press ya tatu imefanywa na mashabiki wa Simba ikiongozwa na Agi Simba, Laxi pamoja na Captain wa Bongo Flava Tundaman. Lakini pia tukaona ama tukasikia upande wa klabu sasa wakionya vikali kwa kile kilichotokea. Lakini pia tumesikia upande wa mwekezaji wakilani vikali kwa mwekezaji wao Mohamed Dewji kuambiwa maneno magumu na wanachama. Hii scenario ya Simba inavyoenda kwako inakupa picha gani na taswira gani mkiangalia mpo kwenye nyakati ngumu timu yenu haifanyi vizuri?
Tuko kwenye nyakati ngumu, lakini tumewahi kupita kwenye nyakati ngumu zaidi. Sio kwamba eti sasa hivi tuna nyakati ngumu kwamba hatujawahi kupita. Mwaka kama nakumbuka vizuri, nikikosea watanirekebisha, 1986 hapo miaka hiyo, Simba tulinusurika kushuka daraja mechi ya mwisho ya ligi baada ya kutoa sare goli 6-6 na Tukuyu Stars, matokeo ambayo baadaye alifutwa, lakini Simba ilinusurika kushuka daraja. Simba ya kina Moses Mkandawile, Rafael Paul, Toa Hamidu na wengineo ilipitia misukosuko mikubwa sana. Wakati huo wenzetu Yanga walikuwa na mfadhili anaitwa Abasi Gulamali, alikuwa anawawezesha. Wakati ule sisi hatuna mfadhili, na ni kwa sababu tulikuwa tuna mambo haya haya yanayofanyika leo, misuguano klabuni, mivurugano, mpaka pale alipojitokeza Azim Dewji, baadaye akaanza kupambana na Gulamali, Simba ikarudi kusimama, akawasajili kina Makenzi Ramadhani, akasajili kina wachezaji wakasajiliwa fulani fulani hivi, tukaanza kutoka pale tulipo. Na imekuwa ni desturi yetu, tukishakuwa na njaa ya kupitiliza, tukishakuwa na matatizo ndani mwetu, tukishaona sasa tumekwama kabisa, tumekuwa tukikimbilia matajiri na kuwanyenyekea. Tukisimama, matajiri wakitusaidia, tukishasimama tunawapiga mawe. Mimi nakumbuka mwaka 2017 tuko pale Dodoma tunacheza fainali ya FA na Mbao, tukachukua ubingwa wa FA baada ya muda mrefu sana kukosa kikombe. Kesho yake tunarudi Dar es Salaam, wachezaji walikuwa hawana usafiri. Wachezaji walikuwa hawana usafiri wa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Sasa fikiria, Simba imechukua kombe la FA, wachezaji hawana usafiri. Ikabidi lichukuliwe basi moja la mashabiki Waondolewe kule kwenye basi, wajibanebane kwenye mabasi mengine ya mashabiki, ili wachezaji waingie kwenye lile basi moja lililo la mashabiki. Na nakumbuka kulikuwa kuna kambi ya timu ya taifa inaanza, wale wa timu ya taifa wawahi na wengine wafike Dar es Salaam. Chukulia hiyo hali. Na siku ile tunatoka Dodoma, ndio mwenzetu mmoja akiwa kwenye gari moja ambayo na Mkude Jonas alikuwa amepewa lifti, walipata ajali pale Dumila. Tulimpoteza Shose pale Dumila. Mimi nilikuwa kwenye basi la Ubungo Terminal. Sasa tulikuwa kwanza kufika pale kwenye ajali. Tunapata shida, tunahangaika, huyu akimbia hospitali, huyu akimbia kupiga simu, huyu afanya nini, yani tuko hoi. Baada ya muda mfupi tukapata tetesi, Mkude na Ajibu wamesaini Yanga. Nakumbuka sana Mohamed Dewji, Simba iko empty, haina chochote kwenye akaunti. Lakini Mohamed Dewji ndiyo alimwita Mkude na Ajibu pale Sinza, tena vichochoroni, ni hoteli ya kawaida kabisa ambayo haina haja ya kuingia Mohamed. Nikawaambia jamani, msiende huko, Simba inakuja kwenye neema, nakuja Simba, kwa hiyo tutakuwa na mabadiliko, kwa hiyo naombeni msitishe huo mpango. Mkude akataja kiasi ambacho alishapewa na Manji ili aende Yanga. Mohamed akampa zile fedha, akamwambia rudisha. Ajibu akasema mimi nimeamua kubadilisha upepo. Kwa hiyo Ajibu akaamua kwenda. Sasa nikikumbuka ile scenario, yule baba wa watu walivyokuwa wanahangaika na timu wakati hatuna kitu hata kimoja, anapambana Simba itoke ilipo, halafu leo tunakuja kumdharau, kumshushia heshima, inaniumiza. Inaniumiza kwa sababu gani? Alikuta Simba haina single cent. Ejiulize,
Yaani Mo Dewji alikuta Simba haina hata shilingi 100.
haina. Bajeti yake sijui ilikuwa bilioni moja, bilioni moja na milioni moja kwa mwaka, kwa fedha zake mfukoni mwake, bila kujali kesho yake. Akaanza kuihudumia Simba. Ameitoa Simba kule alikoikuta. Ilipoanza sasa kuonekana inakimbia, inaweza sasa kujiendesha, zikaanza kelele. Anapora klabu yetu, amemweka demu wake pale kuwa CEO, anatupangia mambo, anaingilia mambo ya Simba, anafanya mpaka mambo yasiyomuhusu. Katika hali ya kawaida, hata ningekuwa mimi ningetafakari mara mbili kwamba hawa watu, hii timu mimi nina mapenzi nayo, naipenda kwa dhati, lakini nimewatoa huko waliko kuwepo miaka 4 sasa. Tunaenda sasa kwenye mafanikio, tunakimbia. Malipo yangu ndo haya. Kwamba hata yule mtu niliyemweka pale asimamie fedha CEO ambazo asilimia kubwa nazitoa mimi, hawa wadhamini wanaowaona leo wamekuja kwa sababu mimi nipo hapa. Kwani huko nyuma wadhamini walikuwa hawaoni Simba? Wamekuja kwa sababu mimi nipo hapa. Sasa wameona angalau kumeanza kunona, wameona mimi sina maana. Moyo wa Mohamed ukashuka. Wakaanza kumwambia ufai kuwa mwenyekiti wa bodi, katiba sijui na matatizo gani. Matatizo yakawa mengi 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 mengi. Aka step down kuwa mwenyekiti wa bodi. Simba ikaendelea kuyumba. Kwa tunaambiwa Simba haina hela, tunakwenda hivyo hivyo kimbinde mbinde, hivyo hivyo kimbinde mbinde, hatoi hela nini. Akaja sijui ana mapenzi gani huyu baba. Akarudi kuwa mwenyekiti wa bodi kwa mwaka huu. Tumecheza shirikisho finali. Ule mwaka akiwa mwenyekiti wa bodi. Baada ya pale maneno yakaanza tena, katiba ina matatizo huku na kule, akanani, aka step down. Tunayumba. Na Sitaki kusema yeye ni Mungu wala yeye ni malaika kwamba hana makosa, lakini ametutoa wapi? Tuko wapi? Tunaweza kweli kuita press conference tukaanza kumsema vibaya huyu mtu? Hata kama anaondoka leo Simba, anasema mimi jamani, au tunamuondea vyovyote, tunamuondoa anaondoka vyovyote, kwa sababu Simba ipo na itaendelea kuwepo. Tutamuandika vizuri kwenye vitabu vya kumbukumbu, au tutasema tuliwahi kupata mtu mbaya sana akatuharibia Simba yetu? Hilo sababu la kujiuliza. Lakini hawa wanachama wenzangu, sijui mashabiki, sijui ni waiteje, wana majina mengi, wameitwa sana kwenye mitandao. Kuna majina mengi mengi mengi. Mafunza.
Influencer.
Mafunza. Mimi sijaenda shule. Umesema mafunza? Mafunza. Okay. Sasa hao watu hao wanaita press. Tunafahamiana. Ile press waandishi peke yake, data ninazo, walipwa nauli 1,300,000. Nauli za wale waandishi pale zilitoka 1,300,000. Ule ukumbi unakodishwa, waliokaa pale walilipia. Vinywaji zilitoka soda kreti 4 pale. Soda pale inauzwa shilingi 1000. Zilinyweka kreti 4. Kuna mtu alikuwa na mwandishi mmoja alikuwa anapiga simu, hela inatumwa. Hela ikishatumwa wanakwenda kulipa. Walizipata wapi? Lazima kuna mfadhili alikuwa anafadhili kile kitu. Huyo mfadhili alikuwa anafadhili kwa manufaa ya nani? Kwa malengo gani? Lazima tujiulize. Lakini kwa sababu hawa jamaa nao upeo wa akili ni mdogo, kuna mahali wamefungua kodi. Wanasema tulikaa na fulani tukazungumza naye, kwa hiyo tukasikiliza upande mmoja. Tafsiri yake ni kwamba huyo anayesema tulikaa naye lazima aulizwe, mlizungumza nini? Mlikubaliana nini? Uliwatuma wakafanyeje? Hatuwezi kuishia tu kwamba hawa wameomba radhi alafu tukakubali radhi tukakaa kimya, tunafuga ugonjwa. Lazima uchunguzi ufanyike. Nani aliwatuma? Nani aliwafadhili yote hayo? Na mfukoni kwao kuliingia nini? Huyo mtu aliyekuwa anawatuma alikuwa na lengo gani? Kwa sababu wapo watu hawataki kuona Simba imetulia. Aidha ni watesi wa upande wa pili, aidha wanatoka ndani mwetu, sijui. Lakini watesi wetu wanafurahia na kushangilia wakiona anguko la Simba, na wanajua anguko la Simba linaanzia kwa Simba kuwa vipande vipande. Simba ikiwa imara na imekaa pamoja, kamwe hatuwawezi. Sasa tufanyeje? Tuhakikishe tunaendelea kuwapasua pasua vipande vipande. Kuna hoja ya katiba. Oh, katiba hii na matatizo sawa. Lakini mimi ninachojua ni kwamba hoja ya katiba ilishajadiliwa, walimaliza mjadala, na hakuna kitu kinaenda kwenye mkutano mkuu au kinaenda BMT kama hakijajadiliwa kwenye bodi ya Simba. Ukiona katiba imepelekwa BMT, marekebisho yakasajiliwe, maana yake bodi ya Simba imeyapitia na wamekubaliana kwamba hili ndio haya ndio yaende, na wameshakubaliana na utekelezaji wake. Sasa huyo mtu anayesema kuna upande unakwamisha katiba, mimi simuelewi. Kwa sababu wewe jiulize, kama katiba imepita kwenye bodi, marekebisho ya katiba yamepita kwenye bodi, bodi imebariki, yamekwenda BMT, unategemea nani atakuwa anakwamisha katiba, marekebisho ya katiba? Hayupo. Sababu wale wajumbe wa kuchaguliwa upande wa wanachama na wale wajumbe wa upande wa pili, si ndio wanaunda bodi? Si ndio wanakaa kwenye kikao wanakubaliana hili sawa hili sawa? Wamepeleka BMT bila kukubaliana? Si lazima wamekubaliana. Wewe unadhani katika akili yako ya kawaida walipokuwa wanapeleka wakubaliana kwamba hiki kitatekelezwa hivi, hiki kitatekelezwa hivi? Si lazima wamekubaliana.
Kwamba kipengele hiki kinaenda kubadilika, utekelezaji wake utakuwa hivi. Hiki kinabadilika, utekelezaji wake utakuwa hivi. Na ili twende utatekeleza hivi. Sasa ile katiba imesajiliwa kama sijui imesajiliwa sijui, lakini najua iko BMT inasajiliwa na itasajiliwa. Na ikisajiliwa maana yake matatizo yote haya yatakwisha. Sasa wako watu hawataki Simba itawalike wala iwe tulivu. Wanaona kabisa hii katiba ikishapita kile kichaka chetu cha kusema tuna matatizo ya katiba, tuna matatizo haya, kitakuwa kimekufa. Hawa watu watarudi kuwa pamoja na wataiendesha Simba kwa uimara.
Kwa upande wako Mgalilaya, unaona Mo ana matatizo ndani ya Simba?
Sio malaika yule. Hata mimi nina matatizo ndani ya Simba. Hata wanachama mmoja mmoja wana matatizo. Hakuna malaika mule. Hivi kuna binadamu asiyekosea? Umekuwa labda umeshuka, lakini ili mradi ni mwanadamu, umezaliwa na mwanamke, lazima na mapungufu yako. Hata mimi ninapoongea hapa, wapo watu watasikiliza, watakosoa, watasema hapa ameteleza, hapa ameteleza, lakini ndio mapungufu ya kibinadamu. Siwezi kuwa perfect 100%. Lazima kuna mahali nitateleza, ndio mapungufu ya kibinadamu. Sasa lakini mapungufu ya kibinadamu yale si kuna yanarekebishika. Hivi mimi sielewi watu wanaposema hii Simba mpaka 2030. Wako wengi wanasema 2030, 2030, kwa nini? Why? Umekuwa mfalme njozi? Narudia nilichokuwa nasema kwa sababu ulinikatisha. Nasema hivi, wako watu wameona Simba sasa ile katiba inakwenda kupita. Kwa hiyo Mo Dewji atakuwa na anajua natoka hapa naishia hapa. Huyu atakuwa anajua mwisho wangu ni hapa, mpaka wangu ni huu. Kwa hiyo sasa mambo yatatekelezeka bila kuwa kile kichaka kinakwenda kufekwa. Hata kwa sababu wanajua kichaka kikifekwa hatutapata mahali pa kupiga propaganda zetu. Ndio hapo sasa wanawahi sasa. Sasa hivi kuparaganya, kuvuruga vuruga ili malengo yasifikiwe. Lakini mimi naamini hii Simba yetu ya sasa hivi imebadilika mno kuliko msimu ulivyoanza, na mabadiliko makubwa na inavyocheza. Na hao nilikuambia watesi wetu wanajua kwamba hii Simba hii tukiwacha wakapata utulivu, wakapaka mambo yao sawa sawa, wanaweza wakatuondoa kwenye reli. Kwa hiyo tuwavuruge. Wakati mwingine wanatumia hawa watu wa ndani kuanzisha vurugu kwa manufaa yao. Mimi hizi hela chafu hizi zinazotumika hizi za kuita waandishi, usikute zinatoka kwa watesi hizi. Sababu unaweza ukashangaa kumbe pesa zinatoka kwa watesi. Kwani hao watesi wako kutoa milioni 5 kwa ajili ya kuharibia wana shida gani? Wakishajua hii itatiki, si wanatoa tu wanakuharibia.
Maana Young Africans.
Ndio watesi wa Simba. Mimi nimesema watesi. Sasa kama wao unawajua, mimi siwajui. Mimi najua tu lazima kila kitu kila mtu ana mtesi wake. Na kila watu wana watesi wao. Sasa mimi nimesema watesi. Kama umewataja wewe sawa, lakini mimi nasema si ajabu hata hizi hela chafu zinazotumika kutuvuruga, si ajabu zinatoka humo. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba Simba hii tukiacha ikatulia na kikosi chao hiki wanaweza wakawini. Wakiwini sisi tutakuwa tumeumia, kwa hiyo tuwavuruge. Na bahati mbaya sana mpaka sisi wanachama wa kawaida tumeingia kucheza huo mdundo. Simba hii kwetu ni mbovu. Yaani tunataka habari hasi za Simba kuliko chanya. Yaani ikitoka habari hasi ya Simba hiyo ndio tunapenda kuipaisha hiyo. Sisi wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tumeingia tunacheza ngoma na mdundo ambao sio wetu. Na hii haianzii kwa wanachama, inaanzia kule juu. Kwa sababu ili kundi liimbe wimbo mmoja lazima kuwe na muimbishaji. Nyinyi mnamuitikia. Kama muimbishaji haimbishi mtaimba imba huko tu, kila mtu ya kwake. Sasa kule juu kabisa kule niwaombe. Niwaombe kabisa viongozi wangu wa Simba. Hali ilikofikia wakae. Waangalie nani aliwatuma wale jamaa, aliwatuma kwa nini? Wakati wanawashughulikia hawa kule wenyewe wakae sawa. Wawe kitu hiki. Wakiendelea na kama hawawezi kukaa wenyewe kuzungumza, watafute third party. Ni jambo la kawaida. Simba ina watu. Hivi Mzee Kassim Majaliwa, waziri mkuu mstaafu, Hawezi kukaa na watu wa Simba akawasikiliza akawasuluhisha. Simba ina watu wa aina hiyo. Wako wazee wengi, wako wabunge, wako mawaziri. Hivi Mheshimiwa Paul Makonda tunamjua wote, ni shabiki wa Simba, hakuna kuficha. Hivi hawezi kukaa na wazee wake wa Simba akamwambia jamani wazee hapa kuna nini? Huko mwana FA. Alafu kuna watu wa Simba wanafanya kwa kificho kificho. Hawataki kujulikana kama wao ni Simba. Yaani kuna mtu tunasikia huyu ametoa hela, huyu amesupport hiki, lakini tunasikia vichochoroni. Mbona Ridhiwani hafichi? Mbona Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete hafichi? Mbona yeye anasema kabisa mimi ni Yanga na napigania Yanga? Wewe wa Simba ambaye una nguvu, una pesa, kwa nini unaficha? Kwa nini unafanya siri? Unamwogopa nani? Kuna mambo mengine mimi nafikiri kule juu wakae pamoja. Alafu watuimbishe wimbo mmoja. Iko kazi ngumu sana kuwaunganisha hao wanachama na wapenzi wa Simba sasa hivi, kwa sababu tumewagawa wenyewe. Matokeo yake wamekuja unaita mafunza. Mshiki Kiingereza mnasemaje? Mfunza. Wamekuja hao mafunza ambao sijui wametokea wapi, wametengenezwa na nani, nasikia sijui wamesajiliwa na nani. Katiba ya Simba inawatambua watu. Wana nguvu kiasi gani? Na hiyo nguvu wanaipata wapi? Mimi nilitegemea huyo aliyewaita kama alikuwa na mkakati, strategic plan, kama alikuwa na mbinu au anataka kutengeneza fitna hizo anataka kutengeneza, angetumia matawi. Angeenda tawi la mpira pesa pale, akaita tawi la Vuvuzela, akaita tawi langu la Homeboys, akakaa na wanachama au viongozi wa yale matawi, akawaambia jamani, tuna mpango 1 2 3, hebu tutengenezeni, tunaufanyaje? Angalau ingekuwa na nguvu. Lakini hayo mafunzo hayo nani anayajua? Yametokea wapi? Yana nguvu gani kwenye Simba?
Sawa, Mgalilaya, nataka umwambie neno moja mwekezaji Mohamed Dewji baada ya vijana jana kuomba radhi kwa kile kilichotokea. Neno lako kwa mwekezaji kwa scenario ambayo imetokea siku mbili hizi.
Kabla ya mwekezaji, nianze na wanachama na wapenzi wa Simba. Turudi kuipenda Simba. Turudi kuipigania Simba. Turudi kuipambania Simba. Yaani mapanga yetu, mishale yetu tuelekeze kwa watesi. Tusirushiane mishale na mapanga sisi kwa sisi. Haitusaidii. Tunazidi kupotea. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu wa matawi yote, turudi kuimarisha matawi. Sisi hata kama huko juu hawataki. Tuitane wanachama, tuwe na kauli moja wanachama kuipigania Simba. Yaani tuipambanie Simba popote ilipo, iwe mikoani, iwe Dar es Salaam, popote tuhakikishe sisi tunaipambania Simba. Hao huko juu waacheni wagombane. Wakisiku wakikaa sawa, tutajua jinsi ya kudili nao. Lakini kwa sasa hivi tuipambanie Simba. Sijui kama atanielewa. Sababu nasikia eti kuna watu wanakaa wanasema tunataka tukutane naye. Mafunza. Kwa sababu tu kwenye akili yako unawaza nikikutana naye mpunga utaongezeka. Halafu hapokei simu. Yaani hao sijui akina nani hao wanataka Mo apokee simu. Kwa sababu mimi sijawahi kusikia mheshimiwa mwenyekiti wa Simba anasema Mangungu apokee simu, na ni mwenyekiti Mo Dewji apokee simu. Sijawahi kusikia CEO anasema Mo Dewji apokee simu. Sijawahi kumsikia mwenyekiti wa bodi Magori anasema mwenyekiti nani mwekezaji apokee simu. Sijawahi kumsikia mwajiriwa yoyote wa Simba Sport Club pale Masaki anasema Mo Dewji apokee simu. Ila nasikia machawa. Sasa mnataka apokee simu yenu ili umwambie nini? Mimi leo ni Mgalilaya nitoke napiga simu, nampigia simu Mo Dewji asipopokea niseme apokee simu, nilalamike apokee simu. Anapokea simu yangu mimi aniambie nini? Tunakutana wapi? Tunashare nini? Mimi na yeye. Hivi mimi namuomba Mo Dewji arudishe moyo nyuma. Arudi kuipambania Simba. Sababu najua amevunjika moyo. Najua amevunjika moyo. Kwa sababu alichokuwa anakifanya miaka 4 baada ya kuwa mwekezaji Simba na matunda tukayaona, sio anachokifanya leo. Kwa vile vyote amevunjika moyo, amerudi nyuma. Sasa ni muombe.
Arudi tu mezani na hao watu hao wa viongozi wa Simba wakae mezani, wayazungumze, wayamalize. Najua Mo Dewji anapenda Simba kama mimi au kuliko mimi. Sasa mimi naishia kupenda kununua jezi, kununua tiketi kwenda uwanjani. Yeye anafanya above. Anakwenda mbali mno. Sasa mimi nimuombe asichoke kuipambania Simba na ajue mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa nini hawamtukani mjumbe wa bodi? Kwa nini hawamtukani shabiki wa kawaida? Na hayo mambo nasema mimi hayaanzii ndani mwetu, yanaanzia kwa watesi. Ndio wanaosema Simba imeharibiwa na Mohamed Dewji. Simba hapa ilikofika ni sababu ya Mohamed. Mohamed ndio mwenye makosa makubwa Simba. Na sisi kama mazuzu tunabeba, tunatembea nayo. Lakini wakati wanafanya hiyo, mfadhili wao wanamlinda kwa wivu mkubwa, kwa gharama zote. Ukisema leo nyie mna mfadhili ambaye amechukua mfanyakazi wake, amemfanya ndio rais wa klabu. Kwa hiyo klabu anaimiliki yeye kwa 100%, anaamua anachoamua yeye, hakuna wa kumuuliza. Achana sisi wewe. Yeye Mohamed amewaharibia timu. Sasa unajiuliza hawa, mbona huku kuna madudu makubwa mabaya kabisa? Hawaulizi wala hawasemi. Lakini kwenye Simba wao ndio wa kwanza kutoka. Kwa kweli Simba tunakwenda pazuri, bibi kuniuliza, kwa sababu hizi vurugu zote ni kwa sababu kuna hatua tumefika ambayo sasa inahitaji kufanywa mambo makubwa. Wao hata hawajaanza, maskini wa Mungu, mabadiliko ya uwekezaji. Hawajaanza. Wanapiga bla bla nyingi, kelele nyingi, maelezo mengi. Waambie, we nikumbushe, wewe si mwandishi. Ni jambo gani la kisheria wamewahi kulifanya linalohusu mchakato wa mabadiliko? La kisheria. Wameenda FCC? Wameenda Rita? Wameenda BMT? Au wanaishia pale pale Jangwani kukaa vikao kudanganya na picha zile. Tumekaa tunaenda La Liga, kutoka La Liga tutaenda Bundesliga, kutoka Bundesliga tutaenda Premier League England, tutaenda wapi huku sijui Serie A, tutaenda Serie A, tukitoka mwisho watakuja kutuambia wanaenda Brazil. Kwenda kujifunza. Kwa hiyo wanaishia hapo kudanganya danganya. Lakini ukiangalia huku wanaendesha timu kimafia. Kuna mtu amepora klabu, anaiendesha kwa anavyotaka yeye. Iwe anapata hasara, anapata faida, lakini anaiendesha yeye ile klabu kwa anavyotaka yeye. Akisema A ni A, akisema B ni B, hakuna wakubisha. Anaweza akajitangazia tenda ya uwanja na akaichukua yeye. Anatangaza yeye na anachukua yeye. Lakini hakuna mtu anauliza wala hakuna mtu anaona. Ngoja nikuulize, hivi ingekuwa Mohamed Dewji amechukua mfanyakazi wake wa Mohamed Enterprise kule kiwandani, akaja kumleta agombee wenyekiti wa Simba Sport Club na akashinda, ambaye tunajua kabisa ni mfanyakazi wake na hajaacha kazi kule, ingekuwaje Simba pangekalika? Pangewaka moto. Simba pangewaka moto. Hili kwa sababu yale kwa wale kule sijui wanajua wenyewe. Sasa wanaacha ya kwao, wanakuja kushadadia ya kwetu, na sisi kwa ujinga wetu kama mazuzu tunayasapoti. Kwa hiyo mwanachama wa Simba, itetee Simba. Acha kupokea matakataka kutoka popote. Saidia Simba, pambania Simba. Hayo matakataka mengine yote achana nayo. Kwani kufeli ni jambo la ajabu kwenye jambo lolote? Si unafeli afu unarudi unaanza upya, hata haijalishi utafeli mara ngapi, ili mradi una moyo utatoka utakwenda tena. Hata sisi sijui tumekuaje rafiki yangu. Da. Da. Lau akibaru.
Sawa, Mgalilaya, tumalize la mwisho. Zungumza na wachezaji. Simba hivyo kwenye hatua mbaya kwa maana ya alama moja na michezo mitatu imebaki. Michezo miwili imebaki ili kumaliza mzunguko. Zungumza na wachezaji. Kwa una namna ambayo Simba inaweza kumaliza kwa kiheshima kwenye kundi ama vyovyote vile.
Simba hajawahi kuacha kutafuta heshima. Na wachezaji wangu nawaheshimu sana. Wanapambana kutafuta heshima, lakini wakati mwingine si unashindwa, unafeli. Ila ule moyo wa upambanaji wa wachezaji naomba uzidishe. Tupambanie Simba. Wachezaji, unaposajiliwa Simba ukaona umevaa nembo ya Simba Sports Club, hii nembo ina thamani mno. Hii nembo ina watu wengi nyuma yake. Wewe umekabidhiwa tu dhamana ya kutangulia mbele.
Kwa wachezaji nao na sina shaka na upambanaji wao. Najua kabisa wanapambana, nafika mahali pengine tunazidiwa uwezo, tunazidiwa nguvu, tunazidiwa nje ya uwanja. Sawa, lakini wachezaji tuendelee kupambana, tuijali Simba, mashabiki na wanachama tunawapenda wachezaji wetu na tutawapa support. Na mimi mechi ya mwisho nitakuwepo uwanjani na wale Stade Malien, nitakuwepo uwanjani na nitapiga na nitawaambia mashabiki wa Simba. Tena hii niiseme kabisa hapa kwenye, nimepata bahati ya kuzungumza, niiseme kabisa. Mashabiki wa Simba kwenye mechi na Stade Malien tunatakiwa kufikisha ujumbe kwa viongozi, kwa wachezaji, benchi la ufundi na yeyote ambaye anataka kuifuatilia Simba kwamba sisi huwa hatuendi uwanjani kwa sababu ya matokeo au sio tunakwenda uwanjani kwa sababu tunahitaji kitu kingine. Tunakwenda uwanjani kwa sababu Simba ni yetu na tunaipenda Simba. Kuthibitisha hili, tutaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mechi na Stade Malien, na viongozi wetu wasitufanyie bure, hatutaki bure, hatuji. Lakini kiingilio na mashabiki na wapenzi wa Simba tutakuja uwanjani ili tuwaonyeshe nyie viongozi wetu, tuwaonyeshe wachezaji kwamba sisi tunapokuja uwanjani kuja kuwasapoti sio kwa sababu tunaona tuko kwenye neema. Hapana, Simba ni yetu, tunaipambania. Tutakuja ili kuwakumbusha kwamba tunahitaji mpambane zaidi na zaidi kuipa Simba mafanikio. Na hiyo ishara tutaionyesha mechi na Stade Malien. Tutakuja uwanjani wengi, Simba tutakuja uwanjani ili kuwaonyesha Simba kwamba tuko nyuma yao hata kwenye nyakati ngumu.